Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa chetu cha somo ambalo tulianza nalo tangu Jumatatu ile kinasema, tambua nguvu iliyoko ndani ya madhabahu ya Kristo na uitumie kutatua matatizo yako. Tambua nguvu iliyoko ndani ya madhabahu ya Kristo na uitumie kutatua matatizo yako. Na tuliona lengo la somo ni kukufahamisha nguvu iliyoko ndani ya madhabahu ya Kristo na namna inavyoweza kutatua matatizo yako. Na nikakwambia madhabahu ni mfumo wa mamlaka ya kiroho. Madhabahu ni mfumo wa mamlaka ya kiroho. Kama ni mfumo wa mamlaka ya kiroho, basi kuna mambo ambayo madhabahu inaweza ikaamua kutokana na ile mamlaka iliyonayo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka niende mbele kidogo kwa haraka ili tupate nafasi ya kuomba, kwa sababu leo kuna maombi kidogo moto moto. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, tumia madhabahu ya Kristo kuangusha madhabahu ya uchawi iliyoinuliwa kwenye maisha yako. Tumia madhabahu ya Kristo kuangusha madhabahu ya uchawi iliyoinuliwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bado msingi wetu huko pale kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 8 mstari wa 3 ndio tunapata msingi wa kuhusu neno madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo tutaangalia neno lingine linalotoka kwenye kitabu cha Kutoka ule mlango wa 20 mstari ule wa 24. Naomba utuwekee hiyo Kutoka 20 mstari ule wa 24. Biblia inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, na kila mahali utakaponiitia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Kwa hiyo unaona Mungu anampa Musa maelekezo ya kujenga madhabahu, alafu anamwambia hapo ndipo patakuwa pana ukumbusho wa jina langu, alafu mimi nitakuja kukutana na wewe hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nimesoma hiyo sentensi? Kwa nini nimesema hivyo? Nataka ujue kwamba unapokuja kwenye madhabahu usije kukutana na mtu, njoo kutana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukija, hata kama kuna mtu yuko huku mbele, usimwangalie kwanza huyo mtu, muangalie Mungu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ukija, njoo kutana na nani? Mungu anasema atakutana naye hapo, alafu atambariki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unapokuja kwenye madhabahu, njoo ukutane na Mungu. Haleluya. Usije tu kwa sababu unataka kuja, njoo ukutane na Mungu. Na kama unakuja kukutana na Mungu, amini kwamba neno lake linasema yote yanawezekana kwa kila aaminie, kwamba chochote unachokiamini ukikijilia kwenye madhabahu ya Kristo, amini kwamba kitatokea kwenye maisha yako. Kama ni changamoto, amini kwamba itatatulika kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukija, nataka niweke msingi huo. Ukija usije kwa ajili ya kuna mtu unamuona. Njoo ukutane na Mungu. Yaani ukija, hebu tengeneza picha kwamba hamna mtu yeyote huku. Yaani na tengeneza picha kwamba hapa ndani hakuna mtu yeyote. Yaani ni wewe na Mungu. Ukitengeneza hiyo picha kwamba ni wewe na Mungu, kuna kitu cha tofauti utakipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa, tengeneza madhabahu, mimi nitakuja nikutane na wewe hapo. Kwa hiyo kwenye madhabahu ni eneo la makutano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu na mwanadamu mahali wanakutania ni kwenye madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, ngoja niseme kwa Kiswahili hichi. Yaani Mungu anaweza akafunga safari kutoka mbinguni akaja hapa ili aje kukutana na wewe. Na wewe kama umefunga safari kutoka mahali huko umekuja hapa, jiandae kukutana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesema niweke msingi huo kwamba ukija njoo ukutane na nani? Njoo ukutane na Mungu. Usikutane na mtu.
Wala usiweke tumaini lako kwa mtu yoyote. Weka tumaini lako kwa Mungu, kwamba ninakwenda kukutana na Mungu, na hii changamoto inayonisumbua, ili jambo ambalo ninaona kwamba ni lizito kwangu, ninapokwenda kukutana na Mungu leo, ili tatizo linakwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu naenda kuzungumza habari ya madhabahu ya uchawi, watu wengi sana hawajajua kwamba uchawi una madhabahu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende. Uchawi ni nini? Uchawi ni nini? Uchawi ni nguvu au ni roho isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu, ikiwa na lengo la kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Uchawi ni nguvu au ni roho isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu, ikiwa na lengo la kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu au kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna tofauti ya neno uchawi na kuloga. Sasa nataka niweke zote mbili. Kuloga. Kuloga ni taaluma, ni utaalamu wa kishetani unaotumiwa sana katika jamii zetu ili kuleta madhara kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu kile cha Galatia, naomba utuwekee wa Galatia ule mlango wa 3 mstari wa kwanza, nikuonyeshe kitu hapo. Wagalatia anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu, mbele ya macho yenu, ya kuwa amesulubiwa. Nataka uone, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaloga? Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anazungumza na kanisa la Wagalatia, anasema kwa Kiswahili kingine, anasema mwanzoni ninawaona mlikuwa mna akili, lakini sasa sijui ni nani aliyewaloga. Nataka uone sentensi, akili na kulogwa. Uchawi unashughulika na akili, unavuruga akili ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona neno uchawi na unaona neno nini? Kulogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna siri nataka nikupatie kidogo leo kuhusiana na madhabahu ya uchawi ambazo ulikuwa uzijui. Bwana Yesu asifiwe. Na zitakusaidia. Wachawi wanapotaka kupigana na mtu, wanachokifanya huwa wanainua madhabahu ili wape mamlaka ya kuweza kupigana na huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wengi wakitaka kupambana na nguvu za giza au nguvu za uchawi, wanataka kutumia nguvu zilizoko ndani yao na sio kutumia nguvu za madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, ngoja nikupe mfano mmoja kwenye Biblia utanielewa. Wakati Eliya anapambana na wale manabii wa Baali, Eliya alitumia madhabahu na hakutumia zile nguvu ambazo Mungu amefanyaje? Amempa. Maana yake aliitumia madhabahu kama uwanja wa mapambano dhidi ya vita vya upande wa huku wa Mungu na upande huku wa nini? Wa giza. Kwa hiyo alichokifanya Eliya, alijua kabisa Mungu anakujaga kwenye madhabahu. Ndio maana Eliya akasema, okay, mtasitasita hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, na Baali akiwa ndiwe Mungu mfuateni. Wale watu wakawa, Eliya akasema sasa, wale watu wakawa wanamshangaa Eliya, huyu anaongea nini? Mbona tumuelewi? Eliya akasema okay, hawanielewi. Ili wanielewe tuingie kwenye ishu ya madhabahu. Walipoingia kwenye ishu ya madhabahu, kilichotokea, Eliya akamwambia, jengeni madhabahu yenu, toeni sadaka wenu, na mimi nitajenga madhabahu, nitatoa sadaka. Alafu angalia alichokifanya, wakatoa kiwango cha sadaka zinazofanana. Huku wakatoa ng'ombe na huku wakatoa ng'ombe. Huku wakaandaa madhabahu yao na taratibu zao za ibada walizozifanya. Eliya akaandaa madhabahu yake na taratibu za ibada alizozifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichotokea, Eliya akawapa nafasi ya kwanza wao waanze. Unajua ni kwa nini Eliya aliwapa nafasi ya kwanza waanze? Alijua kabisa kwenye madhabahu Mungu anakujaga, na kama kwenye madhabahu Mungu anakuja, hakuna miungu itaitwa isogee mahali ambapo Mungu yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaita, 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 haikuja ile miungu. Si kwamba walikuwa hawana imani, walikuwa na imani kwa sababu waliwahi kuiita hiyo miungu ikaja na ikashusha moto.
Lakini walipofika kuhusiana na vita vya kimadhabahu, Eliya aliposimama kwenye nafasi yake aliitumia madhabahu, na wale wakasimama kwenye nafasi yao wakaitumia madhabahu. Lakini tunaona ushindi ulienda kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eliya hakutumia nguvu ya kusema ngoja niombe watabadilika, nitaharibu nguvu iliyoko ndani. Eliya akasema okay, ngoja nimuite ashughulike nao. Mimi nakaa pembe, mimi naandaa mazingira tu ya kumuita aje kwenye madhabahu. Atakapokuja kwenye madhabahu kila kitu kitakuwa wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaja. Na alikuja na utiisho wa hali ya juu, kwa sababu Biblia inasema moto ulishuka kutoka mbinguni. Mungu ni ishara ya moto. Kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Moto ulishuka kutoka mbinguni, manake ni yeye mwenyewe alikuja. Yaani ule moto ulikuwa unaashiria Mungu, kwa sababu Waebrania 12:29 inasema Mungu wetu ni moto ulao. Kama ni moto ulao, manake ule moto ulikuwa unamwakilisha Mungu. Kwa hiyo Mungu alishuka moja kwa moja kwenye madhabahu. Na aliposhuka moja kwa moja kwenye madhabahu, kitu cha ajabu kilitokea. Maana yake mazingira yote Eliya alikuwa ameandaa, ule moto ulitafuna kuni, ukatafuna sadaka, ukatafuna mpaka na, yani kila kitu kilichokuwa pale kikatafunwa na moto. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kitu kingine, nguvu za Mungu zilizokuwa pale zilikuwa sio za kawaida. Maana yake angalia, yuko Eliya peke yake, wako manabii wa Baali 450. Alafu Eliya akasema wakamateni. Sasa kuna huwa nafikiri sana watu 450 wanaweza kushughulikiwa na mtu mmoja. Akikamatwa mmoja, wengine wote si wanatoroka, kila mtu na njia yake. Eliya aliposema wakamateni, hawakwenda mahali, walizubaa. Manake nguvu za Mungu ziliwashika, hawakuweza kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ya Kristo ina nguvu kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi fulani nikiwa Arusha, kwa naishi kule Arusha, mimi huwa na tabia moja. Tukawa tumekaa kwenye nyumba moja, tena ni nyumba ya kupanga tu. Na tulipokuwa kwenye ile nyumba, mimi nikamwambia Mungu, lazima nitenge chumba cha wewe na mimi kukutana. Kwa hiyo nikaenda nikatakasa chumba, nikakiombea. Nikamwambia Mungu, naalika uwepo wako, nikaachilia na sadaka. Nikamwambia Mungu, tutakuwa tunakutana hapa asubuhi, mchana na jioni, kila ninapopata nafasi. Hapa ndio mahali pa kukutana mimi na wewe. Basi tukapata nafasi tukaomba kabisa maombi ya jioni. Tulipofanya maombi ya jioni tukamaliza, watoto wakaenda kulala, kila mtu alienda kulala. Mimi nikabaki muda kidogo pale, nikatoka na mimi nikasema okay. Mwenzangu akaniambia usiombe mwenyewe huko, njoo hebu tuhamishe hiyo madhabahu huku chumbani na mimi nipate nafasi ya kuomba na wewe, kwa sababu umeomba muda mrefu mwenyewe, mimi nimekaa huku sasa siwezi kuacha watoto. Nikaja huku, lakini hebu njoo huku. Nikamwambia hakuna shida. Kaingia chumbani, tukapiga magoti. Wakati naomba lile eneo, kumbuka ile ardhi ilishaidedicate kwamba tumemwalika Mungu wapi? Pale. Sasa kilichotokea, tulikuwa tunaomba, ilikuwa ni kwenye saa 5 inakwenda saa 6 usiku. Kilichotokea, nilisikia kishindo kikubwa juu ya bati mpaka nikatamani kuingia chini ya kitanda. Alafu mke wangu ananiuliza nini hicho? Nikamwambia si tuko wawili hapa. Ina maana kwamba mimi sijui, ngoja nitoke nikaangalie. Akaniambia mbona kama nimelia kama bomu huko? Nikamwambia hebu subiri ngoja niende kwanza. Wakati natoka chumbani nikapaka nikafika sebleni, nikasikia kama kitu kinaserereka kwenye bati. Sasa najiuliza mimi mwenyewe, nikawa najiuliza ni nini? Nili ndege au nini imeanguka? Sikuelewa. Lakini ule mshindo, kusema kweli, hata mimi mwenyewe miguu iliisha nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati natoka nikasikia kama kitu kinaserereka kwenye bati, pa, kikadondoka tena, nikasikia mshindo mwingine chini ti. Sasa nikaenda kwenye dirisha la sebleni nikafungua kuangalia ule upande ambapo kile. Sasa nimeangalia naona kama kuna mtu anajikusanya kusanya hapo chini. Sasa nikaenda, wakati nataka kufungua mlango wa nje, geti lilikuwa halijafungwa kwa sababu kuna mtu tulikuwa tunamsubiri. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tunaendelea na maombi ili akija tuweze kufunga sasa vizuri. Kwa hiyo tulikuwa limeegeshwa tu kwa ndani. Sasa mimi nafungua mlango hivi, namuona mtu yuko getini, naye anafungua mlango wa geti ndogo. Yuko uchi, kajifunika na kaungo, anatembea hivi. Sasa mimi nikatoka.
Nikatoka nikafika nje nikaona amekula kona. Nikarudi ndani nikamwambia mwenzangu alikuwa mchawi. Akaniambia sasa mbona hujapiga kelele? Nikasema sasa mimi mwanaume nipige kelele? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa kilichotokea mimi nikasema okay, hakuna shida. Hata kama ameondoka lakini anajua kwamba Mungu aliyeko hapa ni mkubwa kuliko Mungu wao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nafanya maombi, mimi nilitakasa anga na mbingu za mahali pale na nikaalika uwepo wa Mungu. Nikamwambia Mungu, kwa sababu madhabahu yako iko hapa, usiruhusu chochote kikakatiza kwenye ile anga ambacho sio cha kwako. Usiruhusu chochote, na ndicho kilichotokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuambia nguvu ya madhabahu, si kwamba nakufundisha kwa sababu nataka kukufundisha, nimeiona kwa macho yangu ya damu na nyama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie habari za madhabahu ya uchawi. Fungua na mimi kitabu kile cha Hesabu, ule mlango wa 22 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9, nikuone wachawi ni nini wanachokifanya kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Hesabu ule mlango wa 22 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 9. Biblia inasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi ya tambarare ya Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi wakatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu wanaotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Basi nakusii, mstari wa 6, naomba utuwekee hiyo. Basi nakusii, basi njoo wewe unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Nataka uone hiyo sentence. Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu. Israeli wanatoka kwenye safari yao ya kutoka Misri kuelekea nchi ya Kanaani. Sasa walipokuwa wanapita wakakutana na mfalme wa Moabu, wakawa wanapata hofu sana juu ya wana wa Israeli, lakini sasa hawawezi kupigana nao. Lakini wakasema okay, ili tuweze kupigana nao, cha kwanza lazima tutafute namna ya kuwadhibiti, kwa sababu hawa watu tunaona kuna utiisho mkubwa uko kwenye maisha yao. Cha kwanza akataka kuwalaani. Wachawi wakitaka kuvuruga maisha yako wanatumiaga laana. Bwana Yesu apewe sifa. Wanatumia nini? Laana maana yake ni nini? Laana maana yake ni kutokuwa na furaha. Ina tafsiri nyingi. Laana maana yake ni maneno mabaya yanayotumwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini alitaka kuwalaani? Kwa sababu laana kazi yake nyingine inadhoofisha. Inadhoofisha. Kama imetumwa kwa mtu inamdhoofisha huyo mtu, anakosa zile nguvu asili ambazo Mungu alitaka awe nazo. Kwa hiyo ikitumwa laana kwenye biashara, biashara inadhoofika. Ikitumwa laana kwenye ndoa ya kichawi, hiyo ndoa inadhoofika. Ikitumwa kwenye eneo lolote, automatic unadhoofika. Ndio maana anasema basi wewe njoo na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu za kunishinda mimi. Sikiliza, anaposema wana nguvu za kunishinda mimi, manake hawezi kupigana naye. Ili aweze kupigana naye, namba 1 lazima amlaani. Akishamlaani manake anashusha ule uwezo wa nguvu zake. Akishashusha uwezo wa nguvu zake, ndio apate nafasi ya kuweza kumshambulia. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mchawi akushambulie, ili zile madhabahu zikushambulie, cha kwanza zinatuma laana kwako. Zikishatuma laana kwako, ile laana ikija inakuslow down, inakushusha chini. Ukishashuka chini, zenyewe ndo zinapata nguvu ya kuinuka juu yako, ndo zinaanza kupambana na maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia pale kwenye hiyo hiyo mstari wa 6 anasema labda nitaweza.
Manake hawezi kupigana nao, anasema labda nitaweza, labda nitaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Anasema labda nitaweza, tuwapige, tuwafukuze. Manake ili adui akufukuze kwenye biashara yako, kwenye kazi, kwenye eneo, manake cha kwanza anatumia laana ya kichawi. Akishatumia laana ya kichawi, anapata authority juu yako, anapata mamlaka sasa ya kuweza kupambana na wewe na kukufukuza utoke kwenye hilo eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo wanachofanya wanatumia nini? Wanatumia laana. Tumalizie mstari ule wa 6. Kwa maana najua ya kwamba yeye umbariki hubarikiwa na yeye umlaani hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mkononi mwao, wakamfikia Balaamu, wakamwambia maneno yote, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana alivyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mstari wa 9, Mungu akamjilia Balaamu akasema, ni watu gani hao ulio pamoja nawe? Sasa twende kwenye mlango wa 23 mstari wa kwanza hadi wa 3 uone sentensi hiyo. Anasema Balaamu akamwambia Balaki, nijengee madhabahu 7, ukaniandalie ng'ombe 7, ukaniandalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Mstari wa 3. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitaenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu kilimani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona namba 1 kule huku kwenye 22 Balaki anataka Balaamu aje kuwalaani wale watu. Lakini 23 unaona kwamba anamwambia nijengee madhabahu 7. Nijengee madhabahu 7. Kwa hiyo ile laana hawezi kuitamka tu hewani, lazima wanaitamka wakiwa wamesimama kwenye madhabahu zao. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapokuwa kwenye madhabahu zao wanaachilia sasa ile laana, na ile laana ikitoka, kwa sababu madhabahu nimekuambia ni mfumo wa mamlaka ya kiroho. Kwa hiyo ikitoka ile laana, ikija inakupiga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kinachotokea, anamwambia ajenge madhabahu 7, alafu anamwambia aweke sadaka kwenye juu ya kila madhabahu. Kwa hiyo unaona, alafu anamwambia uje usimame karibu na sadaka yako. Biblia inasema kwenye Mathayo ule mlango wa 6 mstari wa 21, mahali hazina za mtu zilipo ndipo na moyo wake utakapo kuwepo. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale walikuwa wanasimama karibu na sadaka. Kwenye Agano Jipya ni moyo wa mtu unaenda na nini? Na sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukija kwenye madhabahu ukiachilia sadaka, manake moyo wako unaenda na sadaka. Sasa kama umewahi kutoa sadaka kwenye madhabahu za miungu mingine, aidha ukiwa unajua au hujui, manake moyo wako ulienda kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama umetoa sadaka kwenye madhabahu ya Kristo, manake moyo wako umeenda kwenye madhabahu ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo moyo una tabia ya kufata sadaka. Kwa hiyo kule sadaka inakopelekwa ndiko na moyo unakokwenda. Kwa hiyo ukipelekwa kwenye madhabahu sio sahihi, inaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ikipelekwa kwenye madhabahu sahihi inafanyaje? Inaenda. Kwa hiyo anaandaa madhabahu 7 ili apate nafasi ya kuwashughulikia wana wa Israeli. Kwa hiyo wachawi huwa wanaendaga kwenye madhabahu ili wapate nafasi ya kuwashughulikia watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili waweze kukushughulikia lazima waziendee madhabahu zao. Na lazima ujue kwamba uchawi ni ibada kamili. Unaona kule kwenye 22 anasema wakachukua ujira wa uganga wakaenda nao kwa nani? Kwa yule kuhani anayeitwa Balaki, ambaye ni kuhani wa upande wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Walienda na dhabihu, hawakwenda mikono mitupu. Kuna wakati mwingine wapendwa wanaisogelea madhabahu mikono mitupu. Lakini upande huu wa pili ni sharti hawaisogeleagi madhabahu mikono mitupu. Ila huku kwetu kwa sababu ya neema ya Kristo iliyoko ndani yetu tunaenda tu mikono nini? Mitupu. Na ndio maana kuna wakati mwingine hatuoni matokeo halisi kwenye maisha yetu kwa sababu tunachukulia kawaida. Hawa huku wanachukulia serious kabisa, wanaenda na wanaachilia dhabihu. Mtu anaambiwa Ajenge madhabahu saba, alafu kwenye kila madhabahu aweke ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo. Fikiri sasa kama mimi. Fikiri sasa mtu amekuendea kwenye hizo madhabahu, ameweka ng'ombe na kondoo, alafu wewe umeenda tu hivyo hivyo, hujaenda na chochote, umeenda hivyo hivyo kwenye madhabahu. Hebu niambie, hiyo kesi yako inaamuliwaje? Hebu tuongee ukweli, hiyo kesi inaamuliwaje? Wapi utashambuliwa? Utalindwa au utashambuliwa? Utashambuliwa. Kwa sababu unapokuja hapa kama hautaachilia dhabihu, manake moyo wako hauendi kwenye madhabahu. Lakini wale wanapopeleka dhabihu, wakati mwingine wanasemea hizo dhabihu maneno kwamba tumemleta fulani hapa, tunataka ashughulikiwe, labda kazini kwake apate labda nini, magonjwa, au agombane na bosi wake, afukuzwe kazi, aandike barua ya kuresign ghafla. Kwa hiyo kuna matukio tu unashangaa mtu anafika mahali hataki discussion, anaandika barua, kesho sitaki kazi. Au unashangaa mtu anaamka asubuhi kwenye ndoa yake anaenda mahakamani, nataka divorce. Yaani ni kitu cha ghafla ghafla tu. Watu wanafikiri ni kitu cha kawaida, kumbe kuna mpango umeshasukwa kwenye madhabahu za upande wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo zile madhabahu huwa ziko serious, hazifanyi utani. Kwa hiyo waliachilia sadaka kwenye zile madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka tuangalie ule mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 23. Kwenye hiyo Hesabu 23, ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Akafika kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia Balaamu, Bwana amenena nini? Naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize, ee mwana wa Sipori. Mungu si mtu ataseme uongo, wala si mwanadamu atajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena atalifikiriza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye amebarikiwa, nami siwezi kulitangua. Nataka uone hiyo sentence. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye amebarikiwa, nami siwezi kutangua. Kutoka 20 mstari wa 24, Mungu anasema unapokuja kwenye madhabahu unakuja ili ya kubariki. Baraka ina nguvu. Baraka ina nguvu. Kwenye zile baraka za kikuhani ambazo zinaachiliwa kwenye maisha yetu, anaposema Bwana akubarikie na kukulinda, manake hiyo baraka haiji peke yake, inakuja na nini? Na ulinzi. Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Maanake ndani ya baraka kuna nuru ya Kristo na kuna ufadhili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Akuinulie uso wake na kukupa nini? Amani. Maanake ndani ya baraka kuna amani. Palipo na baraka pana amani. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo hakuna baraka hakuna amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anamwambia nimepewa amri ya kufanyaje? Ya kubariki. Tuangalie mstari wa 21. Anasema hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Nataka uone kwa nini Mungu alisema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Maanake kuna kitu Israeli alikifanya kwenye madhabahu ambacho kikasababisha hata uchawi ukitumwa kwenye maisha yake haufanyi kazi. Na hicho kitu alichokifanya kiko kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 7. Naomba uniwekee hiyo Hesabu mlango wa 7. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 10, alafu taruka. Anasema ilikuwa siku hiyo Musa alipokwisha kusimamisha maskani na kuitia mafuta na kuitakasa na vyombo vyake vyote, na hiyo madhabahu na vyombo vyake vyote, na hiyo madhabahu na vyombo vyake vyote. Kwa hiyo unaona hapa Musa alikuwa anaweka madhabahu wakfu na vyombo vyake vyote, na kuvitia mafuta na kuvitakasa. Mstari wa pili. Ndipo wakuu wa Israeli na vichwa vya nyumba za baba zao wakatoa matoleo, na haya ndio wakuu wa kabila hao ndio waliokuwa juu yao waliohesabiwa.
Nao wakamletea Bwana matoleo yao, magari 6 yenye mafuniko juu yake na ng'ombe 12. Kule umeona ng'ombe 7, huku unaona ng'ombe wangapi? Nataka uone nguvu ya dhabihu. Kule umeona ng'ombe 7, huku unaona ng'ombe ngapi? 12. Gari moja kwa wakuu wawili wawili na ng'ombe mmoja kwa kila mkuu. Nao wakayasogeza hapo mbele za maskani. Mstari wa 3 wa 4. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, pokea mikononi mwao ili kwamba viwe vya kutumiwa katika utumishi wa hema ya kukutania, nawe utawapa Walawi vitu hivyo, kila mtu utampa kama utumishi wake ulivyo. Basi Musa akapokea hayo magari na ng'ombe akawapa Walawi. Kisha wale wakuu wakatoa sadaka. Kisha wale wakuu wakatoa matoleo kwa ajili yao na kuiweka wakfu madhabahu, na kuiweka wakfu madhabahu. Katika siku hiyo iliyotiwa mafuta, wakuu wakatoa matoleo yao mbele ya madhabahu. Walienda mbele za madhabahu wakaachilia dhabihu. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watasogeza matoleo yao kila mtu kwa siku yake kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu. Twende. Basi aliyatoa matoleo yake siku ya kwanza ni Nashoni mwana wa Aminadabu wa kabila la Yuda. Na matoleo yake yalikuwa ni sahani moja ya fedha. Twende, kuna sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha uzani wake ni shekeli 70 kwa shekeli ya mahali patakatifu. Na vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu uzani wake shekeli 10 kimejaa uvumba. Kijiko kimoja cha dhahabu. Hivi leo ukipata kijiko kimoja cha dhahabu, si unaweza ukatoroka hata Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Kijiko kimoja cha dhahabu. Alafu unaambia uzani wake ni shekeli ngapi? 70. Tunaendelea. Mstari wa 15. Anasema ng'ombe mmoja mume mchanga, kondoo mmoja mume na mwanakondoo waume mmoja wa mwaka mmoja wa kwanza kwa sadaka ya kuteketezwa. Na mbuzi mume mmoja wa sadaka ya dhambi. Kwa ajili ya dhabihu na sadaka za amani, ng'ombe waume wawili, kondoo waume watano na mbuzi waume watano na kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Nashoni mwana wa Aminadabu. Kule walitoa kondoo na ng'ombe, huku wametoa ng'ombe sio mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kitu gani hapo? Nguvu ya sadaka ina uwezo, unapoachilia sadaka yako kwenye madhabahu ya Kristo, ina uwezo wa kuzuia roho au madhabahu ya uchawi kuinuka kupambana na wewe. Kule waliinua sadaka ya ng'ombe, ambao kwa kipindi hicho ng'ombe ni sadaka kubwa sana kwa kipindi hicho, na kondoo. Lakini hawa hawakuinua ng'ombe mmoja, waliinua ng'ombe zaidi ya mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka tuone calculation ya ng'ombe walioinua wale watu wa Moabu, maanake si walijenga madhabahu saba, maanake waliinua ng'ombe saba na kondoo saba. Alafu sasa hao wana Israeli nataka nikuonyeshe idadi ya dhabihu walizozitoa. Fungua kitabu kile cha hicho hicho, twende kwenye ule mstari wa 84 mpaka 88. Anasemaje? Anasema hayo ndiyo matoleo yaliyotolewa na wakuu wa Israeli kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu siku hiyo ilipotiwa mafuta: sahani za fedha 12 na bakuli za fedha 12 na vijiko vya dhahabu 12. Kila saa anasema kila sahani ya fedha uzani wake ni shekeli 130 na kila bakuli uzani wake ni shekeli 70. Fedha yote ya vile vyombo ilikuwa ni shekeli 2400 kwa shekeli ya mahali patakatifu. Na vijiko vya dhahabu vilivyojaa uvumba 12, uzani wake kila kijiko shekeli 10 kwa shekeli ya mahali patakatifu. Dhahabu yote na vile vijiko ilikuwa ni shekeli 120. Ng'ombe wote waliokuwa wa sadaka ya kuteketezwa walikuwa ng'ombe waume 12 na kondoo waume walikuwa 12 na kondoo waume wa mwaka wa kwanza walikuwa 12 pamoja na sadaka yao ya unga, na mbuzi waume ya sadaka ya dhambi walikuwa 12. Twende. Na ng'ombe wote waliotolewa waliokuwa na ng'ombe wote waliokuwa Waliokuwa wa dhabihu ya sadaka za amani ni ng'ombe waume 24, ni ng'ombe waume 24, na hao kondoo waume walikuwa ni 20, walikuwa ni 60, na hao mbuzi waume walikuwa ni 60, na wana kondoo waume wa mwaka wa kwanza walikuwa ni 60. Na hayo ndiyo matoleo yaliyotolewa kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu. Baada ya hiyo madhabahu kutiwa mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Israeli walipokuwa wanaiweka madhabahu wakfu, waliachilia dhabihu nzito. Kwa hiyo kiasi kwamba baraka zilizotamkwa pale wakati wanaachilia ile dhabihu, wanake madhabahu ya giza ilipoinua dhabihu ilishindwa kupambana na ile dhabihu iliyoinuliwa kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya dhabihu, mwambie mwenzako nguvu ya dhabihu. Sadaka ina nguvu. Haleluya. Kwa hiyo walipoachilia dhabihu, manake ikafika mahali wanataka kulogwa. Mungu akasema hakuna uchawi juu ya Yakobo. Hakuna uchawi juu ya Yakobo utakaotumwa ukampata. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha siku ya leo unapoleta dhabihu yako, Bwana aseme hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya maisha yako, wala watoto wako, wala biashara yako, wala kazi yako, wala huduma yako, wala kipawa chako, wala karama yako, wala kwa watoto wako, wala kwa mume wako, wala kwa ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unapotoa dhabihu, naomba unisikilize kwa makini. Imani ni kitu cha msingi sana kwenye dhabihu ya kwako. Imani ni kitu cha msingi. Kwa nini nasema imani ni kitu cha msingi? Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa kama unatoa kwa uhakika, unatoa dhabihu yako kwa imani, manake una uhakika na hicho unachokiendea kwamba kitatokea. Haijalishi kitawahi, haijalishi kitachelewa, kwamba kitatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi adui atazuia kwa kiwango gani, utakapokwenda kutoa dhabihu juu ya hilo jambo unataka kwenda kulitolea dhabihu, nenda kwa imani. Imani ni msingi mkubwa. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwenye Waebrania 11 mstari wa 4 inasema kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ile ya nini? Ya Kaini. Ubora wa sadaka uko kwenye imani. Si kwamba Kaini alitoa dhabihu hafifu, no. Ubora wao ulikuwa kwenye imani. Huyu alitoa kwa imani, huyu hakutoa kwa imani. Usipotoa dhabihu yako kwa imani ni kama unatoa tu msaada mahali. Unapotoa dhabihu kwa imani, ile dhabihu inakuwa na nguvu, kwa sababu imani ndio inaongeza thamani kwenye dhabihu ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Ubora wa dhabihu nimesema uko kwenye nini? Kwenye imani. Kwa hiyo unapokuja au unapoachilia dhabihu kwenye madhabahu ya Bwana, nataka utoe kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Simama kwa miguu yako. Nataka tukashughulike na hizo madhabahu. Nimekuonyesha namna Israeli walivyoweza kuzishinda. Waliachilia dhabihu wakati wanaweka wakfu madhabahu. Ndio maana uchawi ulipotumwa kwenye maisha yao haukufanikiwa. Hata kama kuna uchawi umetumwa kwenye maisha yako, leo tunatangaza kwenye madhabahu hii, kupitia hiyo dhabihu unaenda kuitoa, huo uchawi unaenda kuondoka, hiyo madhabahu ya uchawi inaenda kupasuka. Haijalishi Balaamu ameinuka kwa ajili ya biashara yako, haijalishi Balaamu ameinuka kwa ajili ya huduma yako, haijalishi Balaamu ameinuka kwa ajili ya ndoa yako. Leo katika jina la Yesu nimesimama kwenye hii madhabahu na kutangazia kwamba hiyo madhabahu ya Balaamu, hiyo madhabahu ya uchawi itaenda kuvunjika vipande vipande, na Mungu aliye hai anaenda kutukuzwa leo. Haleluya! Mwambie mwenzako leo ni leo. Mwangalie usoni, mwambie leo ni leo. Hakuna madhabahu ya adui itasalia. Kila kitu kitavunjika vipande vipande. Shika sadaka yako. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Haleluya, wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye, utuponyaye, wewe ni Mungu Wewe ni Mungu ponyaji, ulituma neno, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana ponyaji. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, naomba unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu inayenena mema kuliko ile ya Abeli, ikanene mema juu ya roho yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya mwili wangu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. E Bwana, naachilia damu yako ikanitakase mimi na familia yangu na ofisi ninayefanyia kazi na mahali ninapofanyia biashara. E Bwana, katika jina la Yesu ninaisogelea madhabahu yako leo. Yatosha mapepo, majini, wachawi, waganga kufuatilia maisha yangu. Nimesimama mbele zako kwa kupitia dhabihu hii, ninapoijilia madhabahu yako, kila uchawi ulioinuliwa kwenye maisha yangu uvunjike, usambaratike, uyeyuke kwa jina la Yesu. Kila laana za kishetani zilizotumwa kuharibu maisha yangu, kuharibu ndoa yangu, kuharibu uchumi wangu, kuharibu elimu yangu, kuharibu hatima yangu, kwa jina la Yesu, leo hii ninatangaza kwenye madhabahu ya Bwana kwamba hizo laana, hiyo mikosi, hizo balaa, hayo manuizo ya kishetani hayatapata nafasi juu yangu mimi na juu ya familia yangu, hayatapata nafasi juu yangu mimi na juu ya uchumi wangu, hayatapata nafasi kwa watoto wangu, hayatapata nafasi juu ya jina langu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu sasa, anza kushughulika na hizo madhabahu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasimama mbele zako kama kuhani, naachilia damu ya Pasaka ikapite kwenye maisha ya watoto wako. Kila roho za uchawi, roho za uganga zilizoinuka kukamata maisha yao, kurudisha maisha yao nyuma, nazivunja na kuzibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naangusha kila roho ya uchawi iliyotumwa kushikilia ndoa, iliyotumwa kushikilia hiyo ndoa, pepo la mafarakano ulioingia kwenye ndoa, kwenye hiyo ndoa, toka, achia hiyo ndoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pepo la kishetani uliotumwa kuharibu hiyo ndoa, uliotumwa kuharibu hiyo ndoa, sikia neno la Bwana, ninakuamrisha kwa jina la Yesu, ondoka, achia ndoa ya huyo baba, achia ndoa ya huyo mama, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia nguvu za giza zilizoinuliwa kushikilia maisha yako, watoto wako, uchumi wako, biashara yako. Leo natangaza kwenye hii madhabahu, tunazivunja, tunazibomoa, tunaziangusha, tunazisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa koria sanda risanda rabakorobosia risakashanda rimondorobosikiria saka rikasanda rabasia rapikiria sanda risatakashanda rokokokorobosika risei mandarabosika yasakatayanda risakashatabahando rikasanda rabakorobosia risiria shanda rabakorobokosira rapikiria sanda rabasia risanda rabakokorobokosira. Kila roho ya uchawi leo tunaiangusha, leo tunaisambaratisha. Bwana, kwa jina la Yesu, pokea hayo maombi na hizo sadaka wanazozileta kwenye madhabahu yako. Karabasanda rabosia rapikiria sanda risakashanda rabosika mosakabayanda, katika jina la Yesu hizo madhabahu zinavunjika. Huo uchawi uliokuwa umeshikilia biashara yako unasambaratisha. Hilo jina lako popote walipoliweka linafukuliwa, hivyo viungu vinapasuliwa, hiyo madhabahu inavunjika. Nguvu za giza zilizokamata afya yako zikaachilia roho za magonjwa zinavunjwa kwa jina la Yesu, zinavunjwa kwa damu ya Yesu, zinavunjwa magonjwa ya kishetani, magonjwa ya kipepo. Toka, achia maisha ya watoto wa Mungu, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Rapo risandarabasia rikandarabasikiria shanda rasakashatapahanda risokoshandarabosika kataesa ya bahando, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, achia huo ufahamu uliokuwa umeushika.
Pepo uliokamata ufahamu wa huyo binti, toka, achia ufahamu wake kwa damu ya Yesu, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizokamata ufahamu, toweka sasa, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia kila ulichokamata, ninakuamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Madhabahu yoyote iliyosimama kwenye maisha yako leo naitangazia kwa jina la Bwana mabwana, ivunjike, isambaratike, ivunjike, isambaratike. Maisha yako yafunguliwe kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye roho za uchawi, kutoka kwenye madhabahu ya uganga, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, mashika handorobosika, kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyoinuliwa kushikilia maisha yako tunaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaiharibu madhabahu iliyokamata ufahamu wako, tunaiharibu kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia kibali chako, hiyo madhabahu iliyokuwa imekamata kibali, naona kibali cha mwanamke mmoja kilimeshikwa kichawi, kinaachiliwa, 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 kinaachiliwa. Naona mtu anafunguliwa kibali chake, alikuwa na kibali siku za nyuma, ghafla kibali chake kimetoweka. Naona Roho wa Bwana akinionyesha kwamba kibali chake kinarejeshwa, kibali chake kinarejeshwa, kibali chake kinarejeshwa. Namuona mtu mwingine katika ulimwengu wa roho, biashara yake imefunguliwa malango ya kimataifa, sasa ataenda nchi za nje kwenda kuchukua bidhaa. Naona mtu akienda China. Rika sakapa shera bahandorobo saika makacha bahandarabosika resakashatabayanda risandarabakorobosia. Kila maneno ya kishetani yaliyotamkwa kwenye maisha yako tunavunja, tunabomoa, tunasambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uchawi uliotumwa kukufunga usiolewe tunauvunja na kusambaratisha. Achia huyo kijana, achia huyo binti akaolewe sasa. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Yes, nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa. Yes, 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 ndio, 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 ndio. Endelea kuomba, kuna mtu anafunguliwa. Yes, hivyo vifungo vinapasuka, hivyo vifungo vya kishetani vinapasuka. Naona kuna binti anafunguliwa, kuna binti anafunguliwa. Yes, anaenda eneo la ndoa linaachiliwa, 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 eneo la ndoa linaachiliwa. Rika sanda risi mandoro bosaika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kisa yandarabosaika resakaposha tabayanda, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyokuwa imeshika maisha yako, iliyoshika uchumi wako, iliyoshika watoto wako, iliyoshika ndoa yako, iliyoshika huduma yako, tunaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimesimama kwenye hii madhabahu, ninatangazia hiyo madhabahu ivunjike kwa jina la Yesu, isambaratike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa jina la Yesu, isambaratike kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu iliyoshikilia maisha yako, iliyoshikilia uchumi wako, ninaivunja kwa jina la Yesu na kuisambaratisha kuanzia sasa. Rika kakakaposha kada yesalaba yanderebo saika, katika jina la Yesu. Kila uchawi leo unaharibiwa, maapizo na lugha zote za kishetani kutoka kuzimu na jina lako mahali lilipopelekwa, tunavunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Tunavunja hizo madhabahu zilizokuwa zimeshikilia biashara yako, zilizoshikilia biashara yako kwa jina la Yesu. Yes, yandarabosika rika kakashanda rabasia marakasia yandarabosaika yika kakashika bahanda. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Nasikia Roho wa Mungu akisema mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako. Chukua nafasi ya dakika moja kumshukuru Mungu kabla hujatoa dhabihu yako. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa sababu kila uchawi uliokuwa umeachiliwa juu ya watoto wako walioko mahali hapa, wanaotufuatilia kwa njia ya radio, wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube channel, katika jina la Yesu, huo uchawi, huo uganga umesambaratishwa. Hizo madhabahu za kishetani zilizokuwa zimeinuliwa kushikilia maisha yao zimevunjika na zimeondoka kabisa. Mungu tunakushukuru, tunakurudishia sifa, tunakurudishia heshima, tunakurudishia utukufu. Unapopokea hizo dhabihu, e Bwana, pokea dhabihu zao wanapozileta kwenye madhabahu yao, e Bwana, kila kitu kimeisha. Ninaamini katika neno lako kwamba kila kitu kwenye maisha yao kimekwisha katika jina la Yesu. Hakutakuwa na uchawi juu yao wala uganga kwenye maisha yao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Pige Yesu makofi. Haleluya.